Na mambo ni vipi mtazamaji, popote pale ulipo, kama upo Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, United States of America na eneo lolote lile duniani, basi mimi niseme thank you very much for making follow up on us. Sasa leo nina ripoti kutokea ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba ipo hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuitoa Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia. Licha ya Simba kuitoa Power Dynamos kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na kiwango cha Simba Sports kuendana na wachezaji, namna ambavyo wanakuwa wanacheza na namna ambavyo wanakuwa wanazitumia nafasi pindi wanapokuwa kwenye dimba dakika 90 za mapambano. Miongoni mwa watu ambao wametoa maoni yao ni pamoja na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said bin Kazumari. Amesema wazi kwamba Simba Sports kwa hivi sasa wanacheza mtindo ambao haujazoeleka kabisa kwa mashabiki wake. Ndio maana mpaka hivi sasa kumekuwa na kelele nyingi sana, baadhi wakisema kwamba kocha aondoke, wengine wakisema kocha abaki, wengine wakisema inawezekana ndio muundo ambao Robertinho ameamua kucheza. Lakini Jemedari anaamini kwamba Simba Sports kwa hivi sasa wanapata matokeo, lakini bado wanakuwa wanawapa pressure mashabiki wao, kwa sababu muda wowote ule inaonekana kwamba bao wanaweza wakafungwa bao. Mfano mzuri ni mechi dhidi ya Power Dynamos. Ukiangalia mechi ya awali kabisa Simba Sports walitanguliwa bao 2 ndio wakaanza kufanya comeback, lakini vile vile kwenye mechi ya hapa Tanzania unaona ndani ya dakika 20 tu za awali Power Dynamos wakawa wameandika bao na hivyo kuwatoa Simba mchezoni. Unaona sasa hiyo inakuwa inawapa pressure zaidi mashabiki, na penyewe Power Dynamos tu walikosea kwenye game plan mara baada ya kuwa wamepata bao wakaanza tena kudefend bao badala ya kupambana ili waweze kuongeza bao lingine, na hapo ndipo Simba wakaweza kupata mwanya wa wao kuendelea kushambulia kwenye lango la Power Dynamos na hatimaye wanakuja kupata bao la kurejesha. Lakini pia hata licha ya kuwa wamepata bao bado Power Dynamos na wao waliendelea kuwapelekea moto Simba Sports na hivyo kuongeza pressure zaidi kwa mashabiki ambao walikuwa majukwani na wengine kufika kiasi cha kuanza kurusha makopo kuonesha kutoridhishwa na kiwango ambacho wachezaji huwa wanakionesha. Unaona John Bocco pamoja na Clatous Chota Chama wanayokota makopo na kuanza kuwatuliza mashabiki kwamba tulieni, muda bado upo na nafasi itapatikana. Baadaye ndipo hapo Simba wanakuja kupata bao ambalo kutokana na pressure walioitengeneza kwenye lango basi Power Dynamos wakajifunga wao wenyewe. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ni wazi Simba wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa zaidi kwenye kikosi chao, hasa kwenye performance na namna ya wachezaji kujituma, ili tu kuweza kutengeneza mazingira mazuri pindi watakapokuwa wameanza kucheza hatua ya makundi.